Fikra inaweza ikaja katika njia tofauti. Fikra inaweza ikaja kutokana na experience ya maisha ulioishi, knowledge, mambo gani ambayo umejifunza siku zote za maisha yako, lakini pia jinsi gani ambavyo uko tayari kuweza kuitoa kwa watu wengine na kupokea, kwa maana ya kujifunza kadri siku zinavyokwenda. Sasa fikra inaweza kukutofautisha na watu wengine tu, ikakujengea mtazamo ambao ni tofauti na mtazamo wa watu wengine. Ni sawa tu kuwa na mtazamo tofauti na watu wengine, lakini usikinzane sana na misingi ya tamaduni. Dunia imeumbwa kwa mitazamo. Kuna mitazamo mikubwa miwili, kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Lakini ambao utakuwa chanya kwa upande mmoja ni hasi kwa upande mwingine na kinyume chake. Sasa vile unavyoweza kutazama kila kitu sio lazima kitazamwe na upande wa pili vile unavyotazama wewe. Lazima ifike hatua ukubali kwamba mtazamo wa mwingine ni sahihi na mtazamo wako pia ni sahihi. Ni sahihi kwa nani? Kwako. Na ule mwingine ni sahihi kwake. Kama kuna nia ya msingi na nia thabiti ya kuyafanya mazungumzo yana amani kwa pande zote mbili, lazima mkubaliane katika hiyo mitazamo yote miwili, na pengine kutafuta mtazamo wenu ambao utakutokana na hii mitazamo miwili ili kuweza kwenda na picha moja ya pamoja. Changamoto nyingi ambazo tunakuta kwenye maisha yetu ni utofauti tu wa mitazamo ambayo tunayo katika maisha ya kawaida, katika mahusiano, tunapokuwa shuleni, tunapokuwa kazini, tunapokuwa kwenye jamii, sehemu yote ambayo tunayo. Kila mmoja kulingana na malezi, kulingana na tabia, kulingana na tamaduni, na pengine kutokana na uelewa alionao, anatofautiana mtazamo kwa njia moja ama nyingine na mtu mwingine. Tunakubali. Lakini ili maisha yaweze kuwa mazuri zaidi, jifunze kutoka kwenye mtazamo wa watu wengine, alafu pia usikumbatie sana mtazamo wako. Hatujaukataa huo mtazamo wako, utaendelea kubaki nao, na hatimaye huo mtazamo wako utaweza kuincorporate kwenye mtazamo ambao unao. Na mwisho wa siku unaweza ukajikuta umefanya kitu kizuri sana, umeelewa zaidi ya ulivyoelewa. Na hiyo pia inaweza kusaidia kuweza kujifunza zaidi ya ambavyo ulikuwa unajua, kwa sababu mtazamo ulionao pia unabadilika. Umezoea kuishi maisha haya. Tunashuhudia kwenye maisha ya mahusiano pengine kwamba mtu ametoka kwao ana mitazamo yake, na mtu amefika anakutana na mwanaume au mwanamke pia naye ana mitazamo yake. Wanapoingia kwenye mahusiano wanataka wabaki na mitazamo yao. Wakati mnapokwenda kutengeneza familia, unatakiwa kutengeneza familia yenye mtazamo wenu. Kwa matokeo yake mnashindwa kujenga familia iliyo bora kwa sababu mwanamke bado ana mitazamo ya kwao na mwanaume bado ana mitazamo ya kwao. Kwa hiyo mnashindwa kukutanisha mitazamo yenu kutengeneza mtazamo wenu kama mtazamo wa familia inayojitegemea. Kila kitu ambacho mwanaume atakiamua ndani ya familia yake anataka apate approval kutoka kwa mama yake nyumbani kwao. Na mwanamke anataka kila atakachokiamua apate approval ya baba yake kutoka nyumbani kwao. Matokeo yake utofauti wa tamaduni na mitazamo hauwezi kupelekea kujenga mtazamo mmoja, kwa sababu kila mmoja ana kitu chake tofauti anachokiamini, tofauti kabisa na anachokiamini mwenzie. Sasa ili kuweka mahusiano yenu yawe bora, unapofanya maamuzi ya kwenda kuishi na mtu, amua kutengeneza mtazamo utakao match na mtazamo wake. Hegel ambaye ni mwanafalsafa alizungumzia concept of love, alizungumzia upendo kifalsafa. Na falsafa kubwa ya upendo alipoijadili, alisema kabisa kwamba mnapokutana watu wawili kutengeneza upendo, kwa maana ya kuziweka nafsi zenu ikawa nafsi moja, mnakutanisha sehemu mbili ambazo zitatakiwa kujenga kitu kimoja. Akimaanisha chukua baadhi ya vitu ambavyo vipo kwa upande wako, vialaini na baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wa mwenza uliyemkuta. Yale ambayo mnaweza mkayavumilia mkayaelewa, yatakayokuwa yanaweza kujenga mtazamo wenu, mtayatumia kuweza kujenga mtazamo wenu. Na yale ambayo mnaamini yataathiri mtazamo wenu, haijalishi historia zenu au tabia mlizokuwa nazo, mnatakiwa myajenge upya, kwa maana ya kuwa na tabia yenu ninyi wenyewe. Sasa wengi tunapoingia tunashindwa kulifanya hilo. Na yeye anasema Hegel kwamba 50% itakuwa ni sehemu ya kile ambacho utakicontribute, utakiweka kwenye familia yako, na mwenzio atatoa 50%, mtakuwa na 100. 50 utakayobaki nayo ni kwa ajili ya wewe na familia yako. Pale ambapo utakwenda kutembea nyumbani kwenu, Kuna vitu mtavifanya. 50% atakayobaki nao mwenza wako naye ni the same. Lakini mkiwa wawili nyumbani, mna 100% ambao ni contribution ya 50 na 50. Nikimaanisha 50 za pande zote ambazo zinaweza kukutana na zile ambazo zina align na falsafa ya upande huu mmoja. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kabisa kujenga mahusiano yaliyo bora. Lakini ukishindwa kufanya hilo, mahusiano yatakuwa na changamoto, kila siku itakuwa ni migogoro, ugomvi usioisha, na kila mmoja atahisi hawezi kuishi na mwenzie. Utakosa muda wa kunywa kahawa kwa sababu utakuwa na sonona ya kutosha. Karibu sana tunywe kahawa na tuhakikishe kabisa kwamba tunajadili mambo mbalimbali kwa pamoja. Karibu sana.